Sasa kuhami akili katika sharia ya Uislamu ni katika kuhami dini. Kuihami akili katika Uislamu, yani kuihifadhi ile akili isichefuliwe, ni katika misingi ya dini ya Uislamu. Dauri hii ya nani? Nani mwenye jukumu la kufanya haya? Nani ndiye ambaye ni masul wa kufanya amali kama hii? Hili sio jukumu la mtu mmoja, kwa sababu hizi drug nyuma yake kuna makatel, kuna watu ambao wanalitengeneza hili soko la drugs. Kwa hivyo lazima jamii yote, jamii mzima isimame pamoja kukataa jambo kama hili. Katika misikiti lazima maimamu wa misikiti wa play role yao, watekeleze jukumu lao. Watekeleze jukumu kivipi? Kama vile ilivyotajwa hapa kisa cha wale jamaa walikuwa wakishindana na Sharif Nasir, wakamwambia wewe ukitaka watu lazima uwape hela ndio waje. Lakini imam wa msikiti akutana na watu mara 5 kwa siku. Lau atachukua katika zile mara 5 wanaohudhuria wale watu wanapohudhuria pale msikitini, akachukua dakika hata 5 kila siku ya kutahadharisha na kukumbusha watu masulia yao juu ya kupambana na janga kama hili, kwa sababu hili ni janga, si Isiolo peke yake, ni katika sehemu takriban zote za Waislamu liko janga hili la kutumia ma drugs. Kwa hivyo msikiti unataka uplay role yake. Madrasa, walimu katika madrasa, na nikisema madrasa inaingia zote pamoja na walioko kwenye mashule pia, nao lazima nao watekeleze majukumu yao katika kupambana na kuwatahadharisha wale wanafunzi ubaya wa vitu kama hivi. Familia, yani wazazi wawili lazima wawe wana monitor wale watoto wao, harakati zao za kila siku, wawe wanaangalia. Sio mtoto anakwenda akirudi anarudi na simu kubwa, wewe humuulizi simu hii umeipata wapi, umeitoa wapi? Kumbe yeye ashaingia katika makundi ya kutumia drug, sasa ameanza kupora watu masimu. Wewe unanyamaza, unaona kama mtoto ameendelea sana kwa sababu amekuja na simu kubwa, simu mzuri. Wewe kama mzazi usione hatari ya kwamba yule mtoto wako yule ameanza kutumia vitu vibaya, ndio sasa atumia, aenda akipora watu mali yao. Naam.
Sasa hapo panel umefika.
Naam.
After 10 minutes tunaweza anza panel.
Naam.
Panel discussion tunaweza anza after 10 minutes.
Naam, naweza tu. Wanaanza kutumia, anaanza kutumia vitu kama hivyo. Kwa hivyo wewe kama mzazi una masuhulia. Jamii yetu kwa jumla, yani kama mujtama, zama za nyuma tarbia za watoto ilikuwa ni jukumu la jamii yote. Sasa hivi imekuwa kuna fikra kila mmoja anamtizama mtoto wake, yani kila mmoja anaangalia umiliki wa mtoto wake. Haipo ile jukumu la jamii yote kwa jumla. Viongozi wa sehemu hii wote kwa jumla wanahitaji wawe mstari wa mbele katika kupambana na matatizo kama haya. Sasa ni mbinu gani za kujikinga kabla ya kuingia? Maana alwiqayatu khairun min alilaj. Ni muhimu sana kuwalinda wale watoto kabla ya kuingia katika hili janga. Sio kuwatoa ni dharubu sana, yani kuwatoa ni gharama, kuwakinga ni urahisi. Njia za kukinga watoto wetu ni kuwafungamanisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia iliyo bora ya kumlinda mtoto asiingie katika majanga ya vitu vibaya hivi kuliko kwa wewe mzazi kuwa na bidii ya kumfanya yule mtoto wako ashikamane na Allah subhanahu wa ta'ala, awe anamuogopa Mwenyezi Mungu fi sirri wal alan, yani kwa siri na dhahiri. Na hii ni umuhimu kwamba wazazi tusiwe na fikra ya kuwafanya watoto wetu wawe wanatuogopa sisi wanapotuona. Yani wewe mtoto akikuona wewe anaogopa kufanya jambo baya, lakini wewe kama huko anafanya. La, yataka tuwafanye watoto wawe wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah anawaona katika hali zote. Malezi mazuri ambao wazazi ni muhimu sana wajitahidi katika kuwalea watoto malezi mazuri, na watu kuwa wanasaidiana katika kuwalinda wale watoto. Yani wewe, baadhi ya wazazi ukimwambia nimemwona mtoto wako amefuatana na vijana wengine ambao sio wazuri, yule mzazi hashukuru, hakwambii kwamba jazakallah khair, nitazungumza na mtoto wangu, nitakaa chini nimrakibishe ule mtoto wangu. Atakwambia hukuona mtu mwingine, umeona mtoto wangu tu peke yake, sio? Ndio jawabu unaopata au sio jawabu unapata kwa wazazi? Nazungumza na wazazi. Wewe mzazi, akija mzazi mwingine akwambia nimemwona mtoto wako amefuatana na watoto wabaya, jawabu lako itakuwa ni nini? Angalia shughuli zako, usimtaje mtoto wangu, mtoto wangu hafanyi mambo mabaya. Sasa ikiwa mzazi hayuko tayari kukubali nasiha kutoka kwa mzazi mwenzake, ambaye lengo la yule mzazi kumtahadharisha ni kwamba asimwache yule amemwana anafuatana. Siku ya kwanza mliona katika ile play, angalia, siku ya kwanza alipewa bure yule, sivyo? Siku ya pili alifanyaje? Aliambiwa leta pesa, hakuna tena cha bure. Akaenda akawa ni sababu kuingia. Ni play ukiona, lakini yale ndivyo yanavyoendelea mambo katika jamii zetu. Tufunge ile milango ya shari, saddu dharai ila alfasad, na kujiepusha na sehemu zile chafu. Saddu dharai ni kwamba kusiweko na mikusanyiko ambayo ndani yake watu watakuwa wanafanya mambo mabaya na kuwapatia wale watoto fursa ya kuwaharibu, ya kuharibika wale watoto. Saddu dharai ni muhimu. Pahali watu wanaanza kutegemea kufanya mikusanyiko mibaya, sisi tuwatahadharishe wale wazazi, tuwatahadharishe wale watoto, na tusikubali mambo kama yale yaweko katika jamii zetu.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.